Kitu nimesahau kuzungumza, nilikuwa na kitu cha kuongezea cha ziada na niombi pia kulingana na watu niliokuwa nao meza kuu hapa. Ni kwa miaka mingi sana watu walikuwa wanatamani Zanzibar kuiona katika ramani ya ngumi, na wamepita marais wengi sana kukuwa na mwenye ujasiri wala usubutu wa kufanya hivyo. Kwa hivyo kuna wakati Rais Mwinyi wakati wake utapita, hata kuwepo tena. Kuna vizazi vitakuja watasoma tu vitabu, lakini hawatajua namna gani alibeba maamuzi magumu kukubaliana na hili swala ambalo watu wengi liliwashinda. Kwa hivyo nilikuwa mapendekezo yangu niombe kamisheni ya ngumi ya Zanzibar pamoja na watu waliopo mbele yangu kwa kushirikiana pamoja na nguvu zao katika mikanda ya taifa ya Zanzibar iwe na picha ya rais. Nafikiri ikiwa hivyo, karne zote zitakazokuja itakuwa inasisimua na kujua namna gani mheshimiwa alichukua maamuzi magumu ya kuruhusu hichi kilichofanyika, na watu watajua ni kwa nini alifanya, tofauti na kukuta story, kwa sababu watu wengine sio wapenzi wa kusoma vitabu wala kufuatilia historia. Kwa nafikiri kuna haja ya kufanya hivyo, kama ambavyo tunaona Amerika leo kuna baadhi ya mikanda mikubwa ina picha za kina Muhammad Ali ambao hawapo, lakini watu wanayaishi majina yao. Kwa hivyo tunaona nafasi ya kufanya hivyo pia kwa rais wetu. Asante.
Lakini shukrani zangu za dhati zipo kwa watu wote wenye dhamana ya mchezo huu ikiongozwa na main sponsor wetu ZBC, tuna Peak Time Promotion, tuna Zura, tuna PBZ, tuna ZRA. Tumefanya kazi vizuri, lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Zanzibar, kazi yetu kubwa kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa na mabondia wote wanapata fursa sawa, kama ilivyokuwa fursa kwa Mwakinyo kuja Zanzibar. Lakini tunaomba mabondia wote tunawakaribisha Zanzibar, tutawapokea na zitapigwa Zanzibar. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunawaambia tu, kulikuwa kuna maneno mingi Mwakinyo hatopigana, lakini inshallah tarehe 27 mwezi wa kwanza, watu waliokuwa wamesikia tu kwamba kuna uwanja mkubwa umefunguliwa wa kisasa Amaan Complex, karibuni sana muje muone ulivyo. Kwa hiyo nawakaribisha waandishi nyote mliokuwepo, wanotusikiliza na Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na waliokuwa nje ya Tanzania. Shukrani sana.
Asante, nimkaribishe sasa mwakilishi kutoka PBZ benki ambaye naye ataweza kutueleza kwa upande wake.
Na wito wa wateja wetu kwamba wengi ni wapenzi wa ndondi, japo kwamba kwa kipindi kirefu zilikuwa hazichezwi ndondi upande wa Zanzibar, kama kwa kipindi kirefu ambao bondia Hassan Mwakinyo alikuwa akifuatilia mpaka kuja kuruhusiwa upande wa Zanzibar hivi karibuni. Basi inatokana kwamba udhamini wetu kutokana na kutaka kuwapa burudani wateja wetu wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na kama mnavyofahamu, sasa hivi tupo katika tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na benki hii ni benki ya serikali kwa 100%. Kwa tuna wajibu wa kusapoti masuala ya uchumi, michezo, kijamii na kadhalika. Na kama mnavyofahamu, Zanzibar ndio best destination katika masuala ya utalii kwa duniani kwa mwaka huu hususan wa 2024.
Na sisi tukaona kwamba kwa vile walipa kodi nao ni watu ambao wanapenda sana masuala ya burudani, na ukizungumza mchezo wa ndondi ndio kitu ambacho Watanzania hasa, ukiacha mchezo mwingine, lakini mchezo huu ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa midomoni mwa watu na watu wamekuwa wanakipendelea sana. Kwa nini tunashirikiana na wenzetu katika pambano hili na mtu bingwa Hassan Mwakinyo? Ni kwa sababu tu taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo basi linahitaji kutengeneza jamii ya watu ambao watakuwa wanalipa kodi kwa hiari. Elimu ya kodi inatolewa sehemu gani? Lazima ushirikiane na watu mbalimbali, wakiwemo watu ambao wanaandaa mapambano kama haya ya boxing ya kina Hassan Mwakinyo na mengineo, ili kuweza kuitoa elimu hii ya kodi na tuweze kujiletea maendeleo kama ambavyo taifa letu la Tanzania, lakini kule Zanzibar hasa hasa tunayahitaji maendeleo haya. Tunashirikiana na mtu bingwa kwa sababu na sisi tunahitaji kuweza kupata watu bingwa ambao watahakikisha wanalipa kodi kwa hiari ili kuweza kuchangia maendeleo ya Zanzibar.
Na wenzetu walioandaa pambano hili tumewaunga mkono, ni kwa sababu wachezaji kama hawa au wanamichezo kama hawa wanabeba bendera ya nchi. Wanapokwenda kupambana au wanapokuweko nchini wanapambana, baadhi ya wapenda michezo ya ndondi ulimwenguni wanawaangalia. Na Hassan hajapambana hapa Tanzania tu, anakwenda nje kupambana, na anapoibeba bendera ya nchi, wale washabiki wa ndondi waliokuweko nchi ile hupata shauku ya kuifahamu nini Tanzania, kuna nini Tanzania, fursa za biashara ziko vipi Tanzania. Na ndio hapo tukatumia gepu hiyo kumwambia ndugu yetu Hassan, ZIPA ipo na wewe, kwa sababu anapoenda kuitangaza nchi anatangaza fursa vile vile, kumwambia kwamba Zanzibar kuna fursa za uwekezaji. Yeye anasimama kama mwanamichezo anayewakilisha Tanzania, lakini na nafikiri anafahamu, anasimama kama balozi wa kutambulisha fursa za uwekezaji zilizokuwepo Tanzania. Na Zanzibar zipo nyingi, na tutakuwa naye katika kumpa zile nyenzo za kutangaza fursa zetu tulizokuwa nazo, na hii ni moja ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Lakini ZIPA ipo na Hassan kwa sababu moja ya jukumu la ZIPA ni kuhakikisha kwamba inakuwa chachu ya kuinua uchumi wa Zanzibar.